Talanta kwa watoto umetajwa kuwa na umuhimu mkubwa maishani, hali ambayo husaidia kukuza na kuboresha maisha kupitia vipaji ambavyo mara nyingi husaidia kumjenga mtoto hadi anapokuwa mtu mzima. Isaac Famba ameandaa taarifa hiyo.
Huku mfumo wa CBE ukizidi kuboreshwa na serikali nchini, huenda hali hii ikawa na umuhimu mkubwa kwa maisha ya wanafunzi wengi. Hii ni kutokana na ubora wake hasa katika kuweka wazi talanta za wanafunzi wengi nchini. Waziri wa Elimu kaunti ya Trans Nzoia, Jane Rose Mutama, amekariri umuhimu wa wazazi na walimu kuunga mkono suala la ukuzaji talanta kwa wanafunzi hasa kupitia michezo mbalimbali.
Talanta ni kitu muhimu kwa wanafunzi. Tunavyowafundisha kupita mtihani, pia tunawafundisha kulea na kujenga ile talanta ambayo wako nayo. Wanafunzi wetu wana vipawa tofauti tofauti sana, kuanzia kwa usimulizi, utumizi wa lugha, kutumia misuli, kutumia miguu, kutumia mikono. Kuna wale ambao ni wakimbiaji, kuna wale ambao wanacheza mipira, kuna wale ambao wanaweza toa ushairi, kuna wale ambao wanaimba, kuna wale wa kusakata densi. Hiyo yote ni talanta ambayo tukiweza kuwalea watoto wetu na kuwatia moyo kwamba wanaweza kutumia talanta zao na zikawafikisha mahali, itakuwa ya muhimu.
Kwa mujibu wa Francis Gichuki ambaye ni mmoja wa wadau wa michezo nchini, amesema mara nyingi talanta humsaidia mtu pakubwa katika kuwafikia ndoto zake maishani kando na elimu ya kimsingi.
Na wakati mwingi nje ya darasa kuna vipaji vingi, kwa sababu pia masomo ni talanta unayokuwa unajaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kujua kemia, fizikia ama vitabu, masomo mengine. Lakini pia kuna vipaji ambavyo unavipata, public speaking kwa mfano, kuweza kuongea mbele ya watu. Na leo tumeshuhudia sana watoto wengi hapa wakiweza kujua jinsi ya kuingia kwenye jukwaa, kujieleza, na hiyo ndio mwanzo wa wewe kuweza kupiga hatua kubwa.
Wazazi pia wamehimizwa kulifanya kipaumbele suala la talanta kando na elimu, kwani baadhi ya wanafunzi hufanya vyema michezoni, hali ambayo imetajwa kwenda sambamba na elimu maishani.
Kwa sababu mwanafunzi anaweza balance maneno ya darasa na maneno ya talanta at the same time. Wakati anaweza kosa kufuzu na masomo na amefuzu na talanta, unaona bado itampeleka mbali. Mfano tuna huyu kijana wetu Adrian Kibet. Unaona talanta imemfikisha mahali alipo, na sio yeye peke yake, tuna wengine wengi ambao talanta na ni wale wa kutoka hapa Trans Nzoia. Tuko na kama huyu kijana Wanyonyi, ni miguu tu ndio imemfikisha pahali penye yako. So tuweze kuencourage watoto wetu in terms of talent, hata kama tunawa encourage sana sana pia kwa performance.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.